Hey, karibu sana kwenye channel yako ya Papendwa Msafi TV. Nikukumbushe tu kitu kimoja, ni kama bado hujakifanya, kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Baada hapo itakuja kengele na unabonyeza mara moja, hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Pia kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali na kutupisha comment chini ya video hii hapa, hapo utakuwa umetisha sana. Yeah. Kama tunavyoelewa kwamba habari ambayo ina make headlines sasa hivi na kutrend katika social networks mbalimbali ni habari ya Bill Nass na Official Nandy, hapa tunamuongelea African Princess Nandy mwenyewe. Ni baadhi ya picha ambazo zilisambaa katika siku baada ya happy birthday ya Bill Nass na video ambayo inaonyesha kwamba wako uchi ama walionyesha baadhi ya sehemu ambazo sizo, au sio? Nadhani hapo mtakuwa mmenipata na nadhani hiyo video mtakuwa mmeipata wote na mmeiona, inasambaa sana katika page mbalimbali za Instagram, huko Instagram, au sio? Na tukikumbuka kipindi cha nyuma kuna interview ambayo alipigiga Nandy pale Times FM na DJ Lil Om. Nandy alikuwa akipigwa maswali ya papo kwa papo na Lil Om katika segment moja hivi. Aliulizwa kwamba unaweza ukatoka na Bill Nass, alikataa fresh huku akawa anachekacheka, lakini akawa anaulizwa unaweza ukatoka na Dogo Janja, kwa sababu kipindi hicho inaonekana alikuwa karibu sana na msanii huyu hapa namuongelea Dogo Janja, au sio? Arusha Boy mwenyewe, Buda Boss anajiita, au sio? Na Nandy alikataa akasema Janja ni niga wangu karibu, ni ndo alikuwa anasema hivyo. Lakini leo bana nimeona Janja kamposti katika IG page yake hapa. Sijajua, ila nikumbushe tu kitu kimoja, don't go nowhere, stay tuned, ila usisahau kusubscribe, yani kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe. Baada hapo itakuja kengele, una turn on notification, unaibonyeza mara moja, hapo utakuwa ume turn on notification na utakuwa umetisha kinoma noma, au sio? Dogo Janja kamposti Official Nandy leo na kuandika caption inayosomeka hivi: asiyekuchoka kwenye shida Mungu atamlinda zaidi ili mcheke wote kwenye raha. Akaandika hashtag my rich friend at official Nandy, afu akaandika love hashtag nobody is perfect. Dogo Janja ametisha kinamna hiyo kwamba kampost Official Nandy na kuambia tu kwamba tuko sote katika majonzi haya, kwa sababu Nandy mwenyewe aliposti baada ya picha hizo zilizoonekana, aliposti kwenye page yake na kuomba radhi kwa familia yake, mashabiki zake na media pia na katika baraza la sanaa. Nandy aliomba msamaha na kuomba radhi kwamba hicho kitu yeye hajajua chanzo nini na si yeye aliyesambaza. Lakini pia hapo hapo kuna video nimekusogezea Bill Nass. Bill Nass mwenyewe amesema msambazaji ni rafiki yake, marafiki zake Nandy, ambao mmoja ni Ray Jones anayefahamika kwa jina hilo hapo, lakini mwingine ni yeye mwenyewe Official Nandy mwenyewe amesambaza video kwamba na kumwambia Bill Nass kwamba ni anaandaa keki kwa sababu anataka kuachia ngoma moja kali, au sio? Mi bana, mi nawapenda sana. Thanks for the love and support this day uno. Mi nawapenda sana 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 kwa support yenu ambayo mnanionyesha, na hicho ndio kitu ambacho nimewasogezea kwa wakati huu hapa. Pia nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kugonga like, kushare video, pia kutupisha comment yako chini ya video hii hapa, na kumshauri Nandy na Bill Nass pia na Dogo Janja mwenyewe kwamba Buda Boss paka ameamua kumposti Nandy kwamba na kumwambia kwamba ni rafiki, haizi akamchoka, anataka kuwa naye katika furaha ili acheke naye milele, au sio? Unaweza ukatupisha comment yako kumshauri Nandy afanye nini, au sio? Mimi nawapenda sana. I'm out, yo.